Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama lakum la tunfiquna fi sabilillahi walillahi mirathu as-samawati wal ard la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min qablu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitengeze nyoyo zetu, atufutie madhambi yetu, azistiri aibu zetu, atutakabalie tauba yetu, atupatie duniani mazuri na akhera mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Matunda ambayo yapatikana katika natija ya Mungu kuwa pamoja na mja wake kwa utangulizi ambao ndio unaotoa natija hiyo ya mja kuamua kuwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, matunda yenyewe ni mengi sana. Matunda yanayopatikana katika natija ya Mungu kuwa pamoja na mja wake aliyemuumba kwa utangulizi wa mja kuwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, matunda yake ni mengi. Bimaana linalotakiwa kwa mwanadamu ni aamue katika maisha yake, atindikie kwa Mola wake Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, na aache vyote visokuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amua katika maisha yako umchague Mola wako Subhanahu wa Ta'ala awe pamoja na wewe, uwe pamoja na Mola wako. Litatoa natija hilo la Mungu kuamua kuwa na wewe, na atakapoamua hilo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa kuona ukweli wako wewe mja wake, basi matunda yake utakayoyapata baada ya hapo la tuhsa, ni matunda ambayo huwezi ukaipigia hisabu ukasema ni natija ambayo imetoa matunda kadha na kadha na kadha. Na siku zote utakapokuwa umemwachia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala moyo wako, roho yako, damu yako, mwili wako mzima, mambo yako yote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madamu hukufungamanisha wataka awe vipi pamoja na wewe, basi Mwenyezi Mungu hukufungulia mifereji yake kwa kila upande, ukawa wewe waruzukiwa kwa njia ambazo hukuzidhania, kama alivyotuambia hayo katika Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Chukua tofauti ya maana ya alivyosema Nabii Allah Musa alayhi salam na alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ndio ulielewe hili. Nabii Allah Musa alayhi salam wakati alipokuwa ametoka katika mji pamoja na wafuasi wake Banu Israil kumkimbia Firaun al-la'in, walipofika mbele yao ni bahari, nyuma yao ni jeshi la Firaun la wafuata. Watu wa Nabii Allah Musa alayhi salam walisema kumwambia Musa alayhi salam, inna lamudrakun, bwana hapa sisi twaja kupatwa, jeshi la Firauna hili laja. Nabii Allah Musa alayhi salam akawaambia, kalla, haiwezekani, inna ma'iya rabbi, mimi nina Mola wangu, Mola wangu yuko pamoja na mimi, sayahdin, ataniongoza. Kwa hivyo Nabii Allah Musa alayhi salam alifungamanisha Mola wake kuwa na yeye katika kutaka kuongozwa afanye lipi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuongoza njia, idhrib bi'asaka al-bahra, piga fimbo yako na bahari, fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi al-azim, bahari ikapasuka ikawa kila kipande kama jabali kubwa, wakapita katikati. Kwa hivyo maia yake, ule upamoja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa na yeye Nabii Allah Musa aliufungamanisha katika kutaka kuongozwa nifanye lipi, kwa sababu Firaun yuwaja na mbele mbahari. Baada ya bahari kupasuka na kuokolewa kwa Banu Israili, wakivuka upande wa pili na Firauna kuangamizwa, wamzungukia Nabii Allah Musa alayhi salam. Baada ya kumuona Musa Samiri amewatengezea kigombe watu walioko upande wa pili wakiabudu kigombe, wakamwambia Musa alayhi salam, ij'alna, tujalie na sisi Mola kama lahum aliha, kama hivi wao walivyoona Mola huyu wa muabudu kigombe hiki, na sisi tunataka Mungu. Bimaana wakekeuka mipaka ya Mungu. Kwa hivyo ile maia ikawa ni ya kufungamanishwa waokolewe katika dhiki waliokuwa nayo, kwa kuwa Firauni yuwaja yuko nyuma yao, idhrib bi'asaka al-bahr. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akiishi katika mji wa Makka, ainukia katika mji wa Makka, apatiwa utumi, atangaza utumi wake, afanya da'wa, akapata wafuasi waliojitokeza wazi na akapata wafuasi waliojificha imani yao. Ikafika idhau Quraish, maudhi ya Makuraishi yakawa makubwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa kuwanyanyasa waliokuwa madhaifu katika masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, kwa kuwaua baadhi yao, kwa kuwapokonya mali yao, mfano wa kina Sayyida Sumayya, kina Sayyidina Yasir na kina Sayyidina Ammar ibn Yasir, kina Sayyidina Bilal ibn Rabah al-Habashi. Wote hao wakawa ni katika mustadhafin ambao baadhi yao waliwaua na wengine wakawa wawatesa. Likatokea kama historia tunavyoisoma, mpaka ikawa sasa ni kuhama kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Madina, sehemu ambao ilikuwa tayari pana watu wamesimama kumnusuru Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam akawatoa masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, baada ya kumtanguliza Sayyidina Mus'ab ibn Umair kama safiru al-awwal, balozi wa kwanza, ambasada wa kwanza katika Uislamu, kwenda katika mji wa Madina na hali ya kuwa ni kijana barobaro, akafanya da'wa. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akapanga kugura, kuhama yeye na rafiki yake Sayyidina Abubakar. Makureishi katika mji wa Makka wakusanyika, wamfanye jambo gani Muhammad alayhi salatu wasalam? Jambo gani wamfanye kijana kama huyu ambaye amezawa ni yatima, asiyekuwa na mali, hana utajiri, Hana uongozi wowote. Leo amekuja adai kwamba Mungu ni mmoja na yeye ni mtumi, na twaona namna anavyofaulu katika kupata wafuasi. Tumfanye jambo gani? Wakakusanyika katika Darun Nadwa, wakafanya mitingi yao, wakiweko kina Abu Sufyan na kina Sheikh Najdi ambaye aliweza kuhudhuria katika kikao kama hiko. Wakawa watatoa natija ya kwamba Muhammad ni kuuliwa, ndio jambo ambalo latakiwa afanyiwe. Auliwe namna gani? Sheikh Najdi ambaye alikuwa ni Iblis alijibadilisha kwa sura za kibinadamu, akaenda akamwambia mimi ni mzee kutoka Najdi. Akamwambia mimi nina rai, mkimuua basi ni lazima auliwe kwa sampuli hini. Wakusanyike mabarobaro katika kila tumbo, katika matumbo ya Kiquraish, waende wakamshukishie upanga pigo la mtu mmoja. Banu Hashim hawatoweza kusimama kulipa kisasi kwa matumbo yote ya Kiquraish, ama kwa matumbo yote yaliyoshiriki katika kumuua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wote wakaafikiana kwamba rai ya sawa aliyoisema ni huyu bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ashamwambia Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah, andaa safari ya kugura, itakuwa ni mimi na wewe. Amwite Sayyidina Ali bin Abi Talib, kisa maarufu tukikatakata. Amwite Sayyidina Ali bin Abi Talib alale katika firasha yake, yani alale katika kitanda chake, ili wafikirie kwamba bado Bwana Mtume Muhammad yuko ndani. Na kumchelewesha kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib, pamoja na kuwa maarufu ni hilo la kwamba Sayyidina Ali alale kwenye kitanda chake, maadui wajue kwamba bado Bwana Mtume Muhammad yuko ndani. Naam, hilo ni moja katika mambo ambayo yalisababisha Sayyidina Ali alale katika kitanda cha Bwana Mtume Muhammad. Walakin pana jambo kubwa zaidi ya hilo, nalo ni kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliamua na kumwamrisha Sayyidina Ali bin Abi Talib alale katika kitanda chake na achelewe kuhama kuja katika mji wa Madina, aje baada yao, baada ya kwamba yeye ashafika, kwa sababu kulikuwa na amana za watu ambazo walikuwa wakiziweka kwake yeye Bwana Mtume Muhammad, ili Sayyidina Ali bin Abi Talib awe atakuwa ni mwenye kuzitekeleza amana kama zile. Amana za watu ni watu gani? Ni hawa hao walioketi mitingi ya kupanga kwamba huyu bwana sisi ni kummaliza. Wampinga mchana, inapofika jioni huona kwamba hakuna sehemu ya sisi kwenda kuweka amana zetu ziwe zitaweza kuhifadhika na tukizitaka kwa wakati wake tutazipata, isipokuwa ni kwa Muhammadun al-Amin. Yani walikuwa wakijua kwamba huyu sisi tumpinga bure, lakini hakuna mwaminifu ndani ya mji kama hunu zaidi ya Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam hapa tupatie darsa ya kuwa adui yako ikiwa una amana yake, si halali kwako wewe kuweza kuitafuna amana kama ile na kuipora. Akatuambia katika maarufu hadithi yake, addil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanak, tekeleza amana kwa aliyekukabidhi amana yake umhifadhie, wala usimfanyie khiana yule ambaye yeye amekukhini. Addil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanak. Ya Rasulullah, hawa watu wamekusanyika kutaka kuua. Ya Rasulullah, hawa watu wamekataa da'wa yako. Ya Rasulullah, hawa watu wamekufanyia kadha na kadha kwa wafuasi wako. Naam, japokuwa umenifanyia yote hayo, lakini ni amana wamekuja kuzileta kwangu mimi niwekee. Ali ibn Abi Talib, lala kwenye kitanda, ukiamka asubuhi mpelekee fulani na fulani na fulani na fulani amana zao, fulani amana yake ni kiasi fulani, iko sehemu fulani, wa hakadha. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atoke yeye na rafiki yake Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ameandaa vipando viwili, na waliokuwa wakiwatumikia ni Sayyida Asma bint Abi Bakar kuwaletea chakula sehemu waliokuweko katika ghar. Aliyekuwa akiwaletea habari za Makureishi wanaoyapanga ni mtoto wa Sayyidina Abubakar, Abdullah ibn Abi Bakar. Hakadha alayhi salatu wasalam amefika katika gharu Thawr, ameingia katika pango yeye na rafiki yake Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah. Wameketi katika ghar thalatha ayyam, yani siku tatu, kwa muda wa siku tatu wako katika pango.
Pango lenyewe liko wapi? Liko nje ya mji wa Makka, baada ya kupita katika sehemu za Hujun kwenda mbele, jabali refu kubwa ambaye mimi na wewe pamoja na nguvu tulizonazo, pamoja na magari na mukayafu yametoa maisi, kwenda mpaka kufika sehemu kama hiyo kwa sasa twaona taabu, shida, na tena pengine tutaenda na hatupandi juu kwenye lile pango, tubaki chini, tuambiwa ghar ni ile kule juu aliyopanda Bwana Mtume Muhammad. Kefu wakati hono taswira ilikuwa ni kipando ngamia, walakin ilikuwa hakuna raha kama kuwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu taabu zote zile ambazo kwamba zaonekana kwa dhahir kwake yeye ilikuwa si taabu. Majabali kwake yeye ilikuwa ni laini, akitembea kwenye mchanga athari zake huzioni. Ajabu ni majabalini nyayo zake hudhihiri alayhi salatu wasalam. Akanyaga jabali ndo huona nyayo zake amekanyaga. Akitembea hakuna jua linalomchoma alayhi salatu wasalam. Mithla alghamamati anna sara sairatan taqihi harra watis lilhajiri hami alayhi salatu wasalam. Kulikuwa na kiwingu kikimfinika popote anapokwenda, hakuna jua ambalo kwamba litaweza kumchoma alayhi salatu wasalam. Wameketi katika pango, Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha amwambia Rasulullah, hawa jamaa wamefika sehemu kama hini, mmoja wao akitizama katika miguu yake ya Rasulullah, basi watatuona, na wakituona nikiulio mimi ya Rasulullah, fa innama ana ibn Abi Quhafa, mimi ni mwana wa Abi Quhafa, mimi ni Abu Bakar, sina mbele sina nyuma, lakini ukiuliwa wewe ya Rasulullah ndio umma ushaangamia. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam atupatia mafundisho pamoja na kuwa yuko katika kuhama, durus aztoa, yani madarasa mengi ayatoa. Mwanzo amana, uko katika dhiki, naam, hata ukiwa katika dhiki usiache kusomesha haki, toa darsa, eleza haki, dhihirisha, toa miongozo, taujihat. Amwambie Sayyidina Abu Bakar, thani ithnaini idh yaqulu li sahibihi, thani ithnaini idh huma fi al-ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Chukua tofauti, Nabii Allah Musa alayhi salam asema inna ma'i rabbi sayahdi, mimi nina Mola wangu ataniongoza. Kwa hivyo yeye alitoa tunda analolitaka katika Mungu kuwa na yeye. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika kumwambia Sayyidina Abubakar, unapofungamanisha Mungu kuwa na wewe, usifungamanishe na tunda lolote, mwachie mwenyewe Mungu. Wewe sema mimi Mungu yuko na mimi na mimi niko na Mungu, na uwe ni mkweli katika hilo. Bimaana Mungu hakuoni alipokukataza wala hakukosi alipokuamrisha. Ndio maana ya wewe kuwa na Mungu. Na naam, na Mungu atakuwa na wewe. La tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Hey, Mwenyezi Mungu yuko na sisi katika kuwafunga macho yao haya. Mungu yuko na sisi. Mungu yuko na sisi, atatupatia chakula hapa? La, Mungu yuko na sisi. Mungu yuko na sisi, atatufikisha salama huko tunakokwenda? La, Mungu yuko na sisi, vile anavyotaka atufanyie. La tahzan inna Allaha ma'ana. Hebu tizama natija ya Mungu kuwa na wao, matunda mangapi yaliweza kutoka baada ya hapo. Waliketi katika pango, akaja hamama njiwa akataga mayai katika mlango wa pango, kukamea mti katika mlango wa pango, kukaja ankabut akatanda nyumba yake katika mlango wa pango. Makureshi wakawaambizana na wao wasikia mazungumzo yao kwamba haiwezekani, pamoja na kuwa wewe mwenye kufuata nyayo umetuambia umekoma hapa hawa, lakini haiwezekani hawa kuwa wameingia ndani ya hili pango, kwa sababu huyu ankabut na huyu njiwa na huyu mti zilikuweko kitambo hapa kabla hata Muhammad hajazaliwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atoka bwana Mtume Muhammad, Makureishi warudi zao watangaza kwamba yoyote atakayemleta Muhammad na rafiki yake, wakiwaleta wawili anangamia 200, wakimleta mmoja anangamia 100, wakiwa hai ama wakiwa wamewaua. Watoka mabarobaro wa Kikureishi wakimtafuta huku na kule. Mmoja katika wao, katika waliokuwa wakiishi nje ya mji wa Makka, ni Sayyidina Suraka aliyekuja kuingia katika Uislamu baada yake. Suraka asikia habari kwamba kuna ngamia 100 kwa atakayemleta Muhammad, na nimeona watu wawili wakipita, ama alikuja akaelezewa kama kuna watu wawili wapita, sema hao ndio wanaotafutwa na Makuraish. Akatoka na ilikuwa ni mtu hodari wa kuachilia, awafuata Mpaka amuona Bwana Mtume Muhammad yule pale na Sayyidina Abubakar, sehemu ambayo hakuna pingamizi yoyote ya Suraka kuweza kukosa kuachilia mshale wake ama kutupa upanga wake kuwaua. Ajaribu kuyafanya hayo Suraka, mara mkono wake wasimama pale pale ulipokuwa. Ajaribu kusonga na farasi wake, farasi adidimia kwa hatua zake katika ardhi, miguu yake yaingie katika ardhi. Suraka, mbona mambo ni kama hii? Hawa si watu wa kawaida. Lipi litakaloniokoa kuniokoa mimi ni kumwita yule bwana nimuombe msamaha. Ya Muhammad, sitokufuata tena, naomba msamaha. Mtume alayhi salatu wasalam amzungukia, mwambia niahidi mwanzo kati ya mambo mawili, hutotufuata tena, pili hutowapatia Makureshi habari ya sisi tulipo, ndiye gani tumeipita. Sema naam. Sema lakini Muhammad, mimi najua ufalme wako wewe utashinda, waniahidi lipi wakati ufalme wako ukishinda? Yeye akijua kwamba mfalme mtume apigane utawala. Mtume alayhi salatu wasalam amwambia, wa kaifa bika ya Suraka, utakuwa katika hali gani wewe Suraka siku utakapokuja kuvaa vikuku, nguo za thamani za mtawala wa Kisra? Ya Rasulullah, wewe watolewa Makka taabani, uende zako Madina, umwambie Suraka atakuja kuvaa vikuku na nguo za thamani za mtawala wa Kisra sehemu za Fursi. Ambia mimi nakuambia hilo. Ambia mimi siamini mpaka uniandikie. Mtume alayhi salatu wasalam amwambie Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, lete ngozi. Ilikuwa ndipo panapoandikwa katukulio cha kuandikia. Akaandika ahadi yake bwana Mtume Muhammad aliitoa kwa Suraka. Suraka akahifadhi ile. Mtume alayhi salatu wasalam akafariki, Sayyidina Abu Bakar akafariki baada ya kumaliza khilafa yake. Wakati wa Sayyidina Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, akomboa aupanua Uislamu katika dunia. Katika sehemu alizozikomboa Sayyidina Umar ni sehemu za Furs. Ukiona wa Irani leo wamlaani Sayyidina Umar, ujue kwamba ilikuwa ni sababu ya kuwaulia watu wao waliokuwa wakiabudu moto, ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Baada ya kufutahi Sayyidina Umar sehemu za Fursi, Suraka yuwaja na karatasi ya bwana Mtume Muhammad, ambia hizi hapa vikuku vya thamani hivi hapa alokuahidi bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam, inna Allaha ma'ana, nataij zikawa zafuata matunda, yani natija iliyozaa matunda mengi. Suraka akarudi, Makureishi wakamkosa. Aenda katika safari taabani, apita katika kibanda cha Ummi Ma'bad. Taabani, kiu zimewabana, njaa. Aingia ampata mwanamke ameketi Ummi Ma'bad, amwambia waweza kusaidia na kinywaji? Amwambia hakuna chochote hapo, kukavu, kukavu, kumekauka. Hata kile kijibuzi ona kile kimeshindwa kwenda malishoni, yani hakikuweza kwenda kulisha. Anasema sasa basi waniruhusu nimkame maziwa. Ameshindwa kwenda malishoni kwenda kulisha na wenzake, yeye mwenyewe taabala, nenda kamkame, nenda kamtoe maziwa kama itawezekana. Mtume alayhi salatu wasallam akaenda akampapasa ile kibuzi kikajaza, akaanza kumkama. Akampa Sayyidina Abubakar bakuli la maziwa, akanwa mpaka akatosheka. Akamkama tena yule mbuzi, akanwa yeye mpaka akatosheka. Akampatia yule mwanamke, akanwa mpaka akatosheka. Akamkama tena mara tatu, akanwa yeye mpaka akatosheka. Akamkama na mara ya nne, akamwambia na haya mumeo atakapokuja utampatia. Na mume wake alipokuja aona mambo ya ajabu, kibuzi kina afia na maziwa. Akamwambia kunani, akamsifia sifa za hali ya juu mwanamke namna alivyomsifu bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Amwambia basi hao ndio hao wanaotafutwa na Makuraish. Mtume alayhi salatu wasalam aenda zake, kabla hajafika katika maeneo ya mji wa Madina, anga la mji wa Makka mpaka sehemu alipokuwa Ummi Ma'bad, mpaka katika anga la mji wa Madina, kukawa kwasikiwa sauti za majini waliokuwa wakiimba wakieleza matukio hayo. Jazallahu rabbun nasi khaira jazaihi rafiqaini halla khaymati Ummi Ma'badi. Mungu amjazi khairi, yani jazallahu rabbun nasi khaira jazaihi, Mungu awajazi khairi bora wa malipo yake marafiki wawili ambao wamepita katika khaima ya Ummi Ma'badi. Jamaa wakaulizana, kumbe ni sauti za majini, wafurahikia na washerehekea na waliwazika na yale ambao wayaona ya haki wanaoyashuhudia kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa nini? Kwa sababu wao tayari walikuwa wameingia katika Uislamu kwa kufanywa da'wa na bwana Mtume Muhammad Alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam afika katika mji wa Madina, apokewa kama kisa maarufu, aingia katika Masjidi Quba, akaketi siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis. Siku ya Ijumaa aondoka, anaingia zake katika mji wa Madina, katikati kukaingia wakati wa Ijumaa, akaswalisha Ijumaa, kukapatikana msikiti wa pili, Masjidul Jami'. Akaingia katika mji wa Madina Bwana Mtume Muhammad, na kila mmoja ataka ashukie kwake yeye alayhi salatu wasalam. Awaambia, da'u naqata fa innaha ma'mura, mwacheni huyu ngamia, ameamrishwa. Wapi atashukia? Wapi yeye atafikia huyu ngamia? Pale atakapoketi ngamia ndipo ambapo mimi nitashukia. Ngamia akaketi katika kiwanda kilikokuwa kitupu, asema hapa ndipo pa kujengwa msikiti. Kisha akainuka akaenda, kila mmoja na tamaa atashukia kwake, akaenda akapiga magoti katika nyumba ya Sayyidina Abi Ayyub al-Ansari radhiallahu ta'ala anhu arda. Sayyidina Abi Ayyub al-Ansari alisoma Taurati na Injili, na katika tarehe yake tuambiwa aliwahi kuwa mhubiri katika wale wenye kuhubiri katika majumba ya ibada ya Mayahudi waliokuweko katika mji wa Madina. Akasoma katika Taurati na Injili ya kuwa kuna mtume wa akhiru zaman na sifa zake ni kadha na kadha na kadha, na mwisho wake atahamia hapa Madina. Sayyidina Abi Ayyub al-Ansari kwa wakati hono akasema, basi mimi watanijenge nyumba yenye tabaka mbili. Huyo mtume wa akhiru zaman ikiwa atahamia Madina na mimi niko hai, basi nitaomba moja katika tabaka mbili iwe ni yake, atashukia hapo. Wa ala niyatikum turzaqun, wenyewe kwambia biqadri nawaya ta'til ataya, kwa kiasi cha nia zako ndio vile vipoa huja. Ngamia akaenda akapiga magoti katika nyumba ya Sayyidina Abi Ayyub al-Ansari. Natija zote hizi mtume mpaka kuweka soko katika mji wa Madina, kujenga msikiti wake, kuweka undugu kati ya Muhajirin na Ansar, kuweka katiba ya mji wa Madina, wathiqatul Madina, kupata futuhat, kuingia katika Uislamu mpaka kufika mwaka wa 8 baada ya vita vya Badri na vita vya Uhudi, kufika mwaka wa 8 kwenda kuifitahi Makka. Zote hizi ni natija mpaka mimi na wewe leo kuja hapa kuzungumza na kusikizana ni natija. La tahzan inna Allaha ma'ana, yani kuwa pamoja na Mungu wewe na Mungu awe naye wewe, na usitake Mungu kuwa na wewe akufanyie jambo fulani, la hasha wakala. Wewe mlekee Mungu, usitie kwamba ule adui yangu Mungu amwangamize. Wataka katika Mungu kuwa na wewe, adui yako angamizwe, basi Mungu atakuwa na wewe katika hilo unalolitaka peke yake. Lakini wewe kuwa na Mungu na umwachie katika fani ilmu rabbi min suali wa ikhtiyari, ile nilionayo Mungu mwenyewe ayajua. Wewe kuwa na yeye, atakulipia madeni yako, atakuangamizia maadui zako ikiwa si wa kuongoka, atakufungulia katika mambo yako. Inna Allaha ma'ana. Katika inna Allaha ma'ana ndivyo walivyoishi masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Katika inna Allaha ma'ana ndivyo walivyoishi ali baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na yoyote anayekuwa na Mungu basi na Mungu huwa na yeye, na hupenda mtu huyo katika nyakati zake zote awe atakuwa pamoja na watu wa Mungu subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Walakin pamoja na kupita zama na dunia kubadilika na nyoyo kupondokea katika dunia, tukawa tumemsahau Mungu subhanahu wa ta'ala, tukawa tufuata asbab na tukamsahau anayezisababisha hizo sababu kuweza kufanya kazi. Yani leo sisi twaghurika na wingi tulionao, twasahau kwamba wingi wetu haufai chochote. Twaghurika na tudanganyika kwamba watu wa fulani ama wa sehemu fulani wana silaha kali kiasi cha kuwa hawawezi kuingiliwa na mtu yoyote. Silaha hazifanyi kazi ikiwa mwenye silaha hataki zifanye kazi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil. Bimaana tusidanganyike sisi na uwingi wa idadi, wala tusidanganyike na wingi wa silaha kali, wala tusidanganyike na pesa nyingi ambazo kwamba pengine tutakuwa tuko nazo. Bal tuwe na yakini na itmiinan na utulivu wakati tutakapokuwa twajiona katika sira yetu, katika nyendo zetu, sisi tunatamaa kwamba tuko na Mungu, na kwa kuwa tuko na Mungu tumemridhisha, atuona anapopataka, atukosa alipotukataza, tunatamana yeye Mungu atakuwa yuko na sisi. Na ikiwa tunatamaa Mungu atakuwa yuko na sisi, ina maana natija zake haziwangiki, hazihesabiki, ni nyingi mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atuafikie, atuwezeshe tuweze kuwa na yeye, na yeye awe pamoja na sisi, na atuwezeshe katika njia hiyo iliyokuwa mzito, na atusahilishie kama alivyowasahilishia waliotangulia katika salafu na salih, kwa sababu si nguvu za yoyote. Yani anaingia katika njia hiyo na akawa ameongoka na amepata utamu wa maji kama hayo akayanwa, sio hodari wake, bal ni tawfiqun min Allah. La tamunnu alayya islamakum bal Allahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Msinisimulie kwamba tumekuwa Waislamu, tumekubali la ilaha illa Allah, tumepigana jihadi, tumefanya kadha wa kadha kadha. Lau si Mungu ametia mkono wake pale, hamungeliweza nyinyi. Walaula fadlullahi alaykum ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Lau si fadhila za Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa kuiona bidii yako umeifanya na yeye akakutaka jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, basi hakuna yoyote ambaye angeliweza kuwa msafi katika dunia kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie njia kama hiyo, atupatie istiqama ya kuweza kusimama katika msimamo aliosimama Bwana Mtume Muhammad na masahaba zake na ali baiti zake, wala tusidanganyike na dunia na watu wa kidunia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitoe natija kama hiyo, na yeye aamue kuwa na sisi, ili tuhisabu matunda yake ambayo hayana hisabu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yardah. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.